Sasa kwenye kutoka pia Konde Gang, unajua story zetu, ndio maana hii inaitwa The Switch, watu na switch sana.
Yeah.
Inaonekana ni kama umetoka na Jose wa Mipango kwenye mtoko wenu, of course, yeah.
Mhm.
Father,
Lakini pia yeye mwanzoni amekuwepo na Harmonize muda mrefu sana, unafahamu toka kipindi kile mambo ya Zoom Extra na vitu kibao, actually kwenye Zoom Production.
Muda mrefu, yeah.
niongee.
Kwa nini mmetoka pamoja wakati mwanzoni yeye alikuwa akifanya kazi zaidi na brother?
Mi Father Jose namchukulia kama father. Yaani ni baba, namuita kama ni babangu wa kunisimamia vitu vyangu, kwa sababu hata wakati niko Konde Music, watu ambao wamenisaidia sana wakati napitia changamoto na shida, kulikuwa kuna Chopa, huku kuna Jose wa Mipango, right?
Mm.
Na hapo palikuwa kuna Mjerumani kipindi hicho. Lakini situation ilivyo, inahuzunisha, inaumiza, kwa sababu mwaka jana wakati mwaka unaanza, si tulipambana tukahama kwenye distribution ambayo imetuweka mwaka mmoja haijatulipa, right? Tukahamia kwenye distribution nyingine, hiyo distribution ikatulipa, haikutulipa hata hela nyingi, tulipa hela kama milioni 80 na something.
Mhm.
Kwenye hizo milioni 80 meneja Jose za kwake zilikuwa tu milioni 7, umeona?
Kwenye mgao wake.
Kwenye mgao wake. Alafu sasa kilichoniumiza zaidi, meneja Jose mama yake alikuwa anaumwa na kansa.
Damn.
Umeona, kansa ya koo, kwa hawezi kuongea, ni lazima aende afanyiwe usafi, yani kwa akupewa hela yake, hela yake ikaliwa, alafu vitu vikaenda tu jinsi vilivyoenda.
Mm.
Maskini ya Mungu, mpaka sasa hivi mama yake na mzee wangu kafariki, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatubariki, mama ataenda sehemu sahihi, right?
Mm.
Kwa ni vitu ambavyo vinaumiza, yani ukijaribu hata kuviimagine kwenye ubinadamu sio vya kibinadamu, right? Yeye alikuwa ni wa kwanza kutoka before mimi kutoka.
Okay.
Okay.
Mm.
Kwa mimi nilipotoka, kwa tunapata riziki, tunaokota hizo show mbili mbili tatu.
Oh yeah.
Basi mzee sogea hapa, chochote kitakachopatikana, inshallah maisha yataendelea na Mwenyezi Mungu ataendelea kubariki.
Safari iendelee.
Kwenye mgao wako wewe uliupata ule wa milioni 80?
Yeah. Mimi niliupata mgao wangu japokuwa haukutimia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, yani nilipata.
Mm. Mm.
Yeah, ilikuwa nusu.
Na wewe uliplay part yako vipi kwa Jose kwa baada ya kuona kwamba like yeye gawio lake halijatoka?
Sasa kipindi ambacho mimi mgao wangu niliupata,
Mm.
huko nadhani ndo kuliko tokea ugomvi zaidi, kwa sababu Konde Music tena kwenye hiyo hela walivyochukua mwaka mzima waliinvest tu milioni 6 kwenye kazi yangu mwaka mzima.
Mm. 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 Okay. Okay.
Alafu sasa ikabidi mimi nianze kupanga vitu kwamba na pay nyumba, na shoot video, natakiwa tena gari yangu ikae sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwa na hela, ni sio hela. Yeah, milioni 20,
Okay.
Haiwezi kutosha kwa chochote.
20, 30 sio hela.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.